Huyu anauliza hao wanabatiza kwa maji. Je, hii ni mada yako? Najua tu Karanja, mada yako ndio hii. Anasema je, Uislamu nyinyi mnabatiza kwa nini? Haya, swali ndio hiyo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lamba kwako.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wakafa wa salatu wa salam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, ama ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla na kumtakia rehema na amani kipenzi cha umma, naye sio mwingine Nabii Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rafiki yangu, kwanza kabla sijakuja kwa ubatizo, hebu mpe huyu maiki. Mzee wangu, hebu nikumbushe jina yako.
Bon.
Boniface. Boniface, nisikilize vizuri, haukuelewa mwalimu wangu. Mwalimu wangu alikuwa na maana hii 29:46 Suratul Kabut. Alafu mwanangu kama charani pasta 29:46.
29:40 na
Mungu wa Waislamu na Mungu wa Kristo aliyewaumba ni mmoja, lakini kumwabudu nyinyi mkaingiza ujanja, mkaacha kuabudu aliyeumba, mkaanza kumfanya mwingine asiyeumba Mungu wenyu. Twende.
Inasema 29:46 inasema wala
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Aha. Ndiyo.
msibishane na watu waliopewa kitabu
Kwanza sisi tunakatazwa kubishana na nyinyi ndugu zetu wa Kristo. Aha.
kabla yenu, ila kwa wale mjadiliane yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwenu.
Safi. Ya. Safi. Ndiyo. Safi.
Nasemeni
Tunaambiwa tuwaambie nyinyi wa Kristo.
inasema nasemeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu
Safi. Ndiyo. Kwanza sisi tunaamini Qur'ani yetu na Muhammad tunamwamini,
na yaliyoteremshwa kwenu,
na tunaamini Torati na Injili na Zaburi.
na Mungu wetu
Na Mungu wetu sisi Waislamu na Mungu wenyu wewe Boniface mpe.
na Mungu wenu ni mmoja.
Kumbe Mungu wetu na Mungu wenyu ni wangapi?
Moja.
Ehe, sasa Mungu wetu kama na nyinyi ni mmoja, mbona sasa kukakuwa na itilafu? Sisi akatuambia hivi 21:92 Qur'ani. Sikiliza rafiki yangu, hiyo mambo iko wazi tu. Unajua kanisani tumeimba sana kabla tujue ukweli, tumeimbishwa sana. Ndiyo, twende.
21
Naruka ruka kwa sababu nimeokoka, Yesu Kristo akirudi Sayuni nitaingia. Twende.
Inasema Qurani 21:91 na 2 inasema tuliwaambia wote hao
Ndiyo. Na mbili. Aha. Ndiyo. Tuliwaambia wote hawa akina Boniface.
kwa yakini, huu umma wenu ni umma mmoja,
Safi. Ni umma Boniface, generation yetu ni generation moja. Aha.
na
Na Mungu safi.
mimi ni Mola wenu mmoja.
Kumbe Mungu wetu ni mmoja Boniface. Ehe.
Na inasema na kwa hivyo niabuduni.
Ndiyo. Mpe. Unaona Boniface, Mungu wetu na Mungu wenu ni ngapi?
Moja.
Sasa anasema huyo Mungu mmoja afanywe nini?
Aabudiwe.
Wewe unamwabudu kivipi?
Eh. Si I follow the command
Which commandment?
yote 10.
Ndiyo nakuuliza, unajua maana ya kuabudu ni nini?
Eh. Kuabudu ni kwa Kiingereza.
Kuabudu ni Kiswahili, Kiingereza ni worshiping.
Kuabudu ni kufanya kulingana vile Mungu mapendo anapenda.
Ndiyo. Unajua mzee wangu, hata kama hujui haina tatizo, hata kusema hujui ni majibu.
Si kuabudu ni kufanya
Wacha tuulize Yesu nini maana ya kuabudu, si ni kweli? Ile 10 Mathayo. Harakisha kijana.
Mathayo 4:10 inasema, Mathayo 4:10 inasema hivi ndipo
Ndiyo. Aha. Tukuja kwa huyo kijana anasema sijui nini, alafu wewe ujitayarishe kwa sababu Yesu ndio mwalimu wako. Wapi Yesu alibatiza? Teremka.
inasema ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
Ne? Maana wewe Boniface ukisikia maana imeandikwa ni past tense. Ehe. Ndiyo.
msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
Yeye mpe chombo. Kumbe kuabudu Mungu ni kufanya nini?
mapenzi yake.
Ni kufanya nini?
Mapenzi yake.
Mpe arudie, alafu utege masikio tu mzee wangu. Teremka.
Inasema ndipo Yesu alipowaambia, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako umwabudu, umwabudu, umwabudu yeye peke yake.
Ndiyo. Ehe. Alipomwambia nenda, safi. Ndiyo. Rudia. Rudia. Ehe. Mpe.
Kumbe kusujudu ndio unaabudu nani?
Mungu.
Wewe unasujudu vipi?
Ukifanya mapenzi ya Mungu
Mzee wangu nisikilize. Nimekuambia hata kuniambia hujui kitu ni majibu. Unajua maana ya kusujudu ama hujui? Kwa sababu Biblia inajua. Wewe unaweza kosa kujua, lakini Biblia inajua.
aelezea
Ehe, sielezei Biblia ndio ifanye nini? Boniface, tunauliza Biblia nini maana ya kufanya nini?
kutubu
Kusujudu, sawa? Biblia ndio inajua. Kutoka 34:8, teremka.
Kutoka 34:8 inasema
Ehe. Harakisha kijana. Angalia hapa Boniface, Musa safi.
Musa akafanya haraka.
Musa akafanya karaka akarukuu namna hii. Ehe.
Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi,
Ndio. Akarukuu Musa. Kichwa ni hii mzee, hichi ni hii. Ehe.
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Safi. Mpe. Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
chini,
Wewe unapeleka kichwa chini, lakini upeleke kichwa wapi?
napiga magoti, piga magoti
Nauliza, lakini upeleke kichwa wapi?
chini.
Kwa hivyo wewe ufuati nani? Kwa mujibu wa Bwana Yesu anasema msujudie nani?
Mungu,
Wewe unasujudu, kwa hivyo unakuwa mpinga nani?
napiganga magoti.
Yesu anasema tumsujudie nani, mzee wangu?
Nasema simaliziangi, napiga magoti lakini sina maana.
Aha, lakini Yesu anasema kuabudu Mungu ni kufanya nini?
Kwa kichwa chini.
Ehe, ili kuwa unaabudu Mungu lazima upeleke kichwa wapi?
Taanzia leo.
Nasema sawa, subiri kwanza, maiki ni yako. Nataka nikuoneshe hakuna mahali Yesu alipiga magoti. Hakuna. Na kama iko Mkristo anaandiko Yesu alipiga magoti ama akaimba nyimbo, niko tayari kurudi kanisani. Hakuna mahali Yesu alipiga magoti. Unaamini Biblia?
Alikuwa anaomba kama amesimama.
Wapi Yesu? 26:39 Mathayo.
Swali.
Alikuwa anaomba aje Yesu?
Mathayo 26:39 inasema akaendelea mbele kidogo,
Ehe. 39. Ndiyo. Ukisikia akaendelea mbele kidogo, Boniface
akaanguka kifulifuli,
akaanguka kifudifudi.
akaanguka kifulifuli, akaomba.
Safi. Mpe. Kumbe Yesu ameanguka nini?
Fundi fundi.
Ama unataka tukufafanue nini maana ya kifudifudi? Yeah?
Nimeona
Umeona Nyakati wa Pili 7:3 na kufafanulia nini kifudifudi? Pasta kijana, Nyakati wa Pili 7:3, Second Chronicles.
Nyakati wa pili, Second Chronicle, Nyakati wa pili 7:3
Ndiyo, alafu mzee wangu utaniambia mbona Biblia inasema wanawake wasihubiri na wanahubiri kila siku kanisani. Teremka.
inasema wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto wa utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba,
Ndiyo. Ulipo safi. Safi. Wasikiliza Boniface, wakasujudu safi hata mpe.
wakasujudu kifulifuli hata sakafuni.
Kwa hivyo ukisikia kifudifudi ni kupeleka kichwa mpaka
chini
Na Yesu tumepata alikuwa anapeleka wapi kichwa?
chini.
Wewe ukionekana na watu unapeleka kichwa chini, watasema ushakuwa nani?
Muislamu,
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi mzee wangu?
Saa hii
Uko tayari? Kukuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja na uamini mitume wake wote, na kwamba Waislamu ni terrorist, hiyo ni maoni ya watu. Na mzee wangu Boniface, kwanza nikuweke sawa. Uislamu, kuna Uislamu, hebu muoneshe Qurani. Hiyo ndiyo Uislamu. Uislamu ni hiyo, lakini hapa sisi ni Waislamu ambao ni watu na sisi tunakosea, lakini hiyo kitabu ikosei. Sasa wewe ukikuwa Muislamu, achana na mimi, fuata hiyo kitabu ili ufaulu. Unasemaje mzee wangu, twende msikitini kama Yesu?
kwanza siwezi panduka.
Yeah?
Kwanza kama Mkristo kama tapanduka ni baadaye.
Vizuri, unakuwa Mkristo kama nani? Kwa sababu mimi ni Muislamu kama Musa, kama Yesu, kama Ibrahimu.
Mkristo ni kumaanisha unafuata Yesu Christian.
Oh, kwa hivyo ukiwa Mkristo unafuata nani?
You are follower of Jesus Christ.
Vizuri. Wewe unamfuata Yesu.
Kabisa.
4:16 Luka.
Pasta kijana
4:16 Luka inasema
anasema mzee anafuata Yesu chap chap hapo safi, aka
akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
kama mpe. Kumbe siku ya Sabato Yesu ameingia wapi?
Sinagogi,
Aha, sinagogi ni nini mzee wangu?
temple,
Temple. Waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
Mungu.
Wanaweza kosea?
Alikosea.
Hebu msomee hapo, Kibaki alimaliza kazi, tuambie nini maana ya sinagogi. Harakisha kijana kumfungulia mzee, mpe asome mwenyewe.
Ndio hii hapa
Asome mwenyewe tu, atuambie hiyo sio Biblia tena saa hii. Soma mzee, Yesu alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi msikiti wa Wayahudi,
Allah, kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
msikitini,
Na wewe unaingia wapi?
kanisani,
Allah, ili umfuate Yesu lazima uende wapi?
kanisani,
Yesu alienda kanisani.
msikitini.
Vizuri, ili uwe mfuasi wa Yesu lazima uende wapi?
Nasema msikiti
Vizuri. Kwa hivyo Waislamu wanaenda msikitini kama nani?
kama Yesu,
Vizuri. Na wewe unaenda kanisani kama nani?
kama Yesu.
Wapi Yesu alienda kanisani? Msongezee. Hiyo ukipata nakupa 10,000 cash baba. Na nikuwe Mkristo na niende niimbishwe kama mna wanawake huko kanisani. Ukitoa tu, wacha kuingia. Yesu alichungulia kanisa. Kwanza wakati wa Yesu hakuna kanisa mzee wangu. Kanisa ya kwanza duniani ni Roman Catholic. Ya pili ni Orthodox Catholic. Ya tatu ni ya Martin Luther kutoka German Lutheran. Ya nne ni Sabato ya mwanamke mmoja anatoka Amerika anaitwa Helen G. White na bwana yake ni Jack Mike Miller. Hao ndio waanzilishi wa Seventh Adventist Church. Huyo msomaji wangu alikuwa wa Seventh Day, amenisumbua miaka 5 huyo. Nilikuwa na hapana, wenyewe unakataa, lakini alikuja akaona ni upuzi, hakuna kupinga Biblia. Na wewe unapinga Biblia hadharani, na kama upingi Biblia hadharani, Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini,
Vizuri, ili uonekane wewe ni mfuasi wa Yesu lazima uende wapi?
msikitini,
Ehe, watu wakikuona wewe unaenda msikitini watasema ushakuwa nani?
Muislamu,
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi Boniface? 3:11 Luka ya mwisho hiyo. Kazi yetu si kulazimishana, sisi tunakufikishia uamue.
3:11 Luka.
Ukikufa unazikwa peke yako. Na mpaka nyinyi mliwajanja vizuri sana. Alafu mpaka mkatuimbia wimbo, na kila mtu ataichukua mzigo wake mwenyewe, siku ile inakuja. Teremka.
Akawajibu akawaambia, na mwenye kanzu mbili, na mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Na ati safi mpe. Kumbe Yesu anasema ya pili, kama una kanzu ufanye nini?
Kama uko na mbili pia mwingine
Ehe, mimi niko na mbili, uko tayari kupokea moja?
hata pale hapana,
Yeah? Kwa hivyo wewe unapinga nani mbele ya umati?
sitapinga na kwa
Ala, kama upingi Yesu anasema upewe nini?
hata kupewa siku ya kwanza.
Mimi nasema hivi, mimi sijasema upewe siku ya kwanza. Yesu anasema kama una kanzu ufanye nini?
Kama una mbili pia mwingine moja.
Mimi niko na tatu, nataka nikupe moja, uko tayari kupokea?
Sio leo.
Sio leo. Kwa hivyo unaambia Yesu sio leo. Yeah?
Yapi Yesu
Sikiliza Yesu venye anasema ukimwambia hivyo. 19:27 Luka. Sikiliza rafiki yangu Boniface. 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 Mbona wanawake hawanashuka nywele kanisani, wanatembea bila vitambaa, wanavaa longi na Biblia inapinga? Unijibu hilo kabla uondoke. Teremka kijana.
Inasema tena tena, wale adui zangu
Ndio. Ehe. Ndio. Sikiliza wewe Boniface, Yesu anasema kwa kuwa umeona ukweli na unataka kutaki kumfuata, anasema tena hao adui zangu kama Boniface.
wasiotaka ni watawale,
Usiyotaka kutawala na Yesu, Yesu anakuambia usujudu uende msikitini, utaki.
waleteni hapa mwachinje mbele yangu.
Ndio. Mpe. Kwa hivyo ukikataa maneno ya Yesu, anasema ufanywe nini?
chinjwe,
Kwa kuwa Yesu alikuwa anaenda msikitini na anasujudu na anavaa kanzu na wewe hutaki. Kwa hivyo kwa mujibu wa Yesu unafaa ufanywe nini?
chinjwe.
Uko tayari kuchinjwa? Kwa hivyo lazima ufuate nani? Yesu. Safi kabisa mzee wangu. Alafu sisi Ukikuwa Muislamu unaenda paradiso. Hakuna andiko kwa Biblia inasema Wakristo wataenda paradise, na hiyo ndio ilifanya nitoke huko. Wewe ukifanya kazi si unapata mshahara? Wewe unasemaje ushindaye kanisa na utapata kitu? Wewe unaenda kanisa gani?
Catholic.
Catholic. Allah. Kumbe nyinyi ndio Catholic. Mariamu mama wa Mungu tuombee sisi, wanafanya nini?
Wakosefu.
Oh, kumbe Mariamu ni mama wa nani?
Kwa Yesu.
Sio wa Mungu.
Kwa Yesu.
Na sinyi mnasema Mariamu mama wa nani?
Kwa Yesu.
Mama wa Mungu, tuombee sisi.
Wakosefu.
Usitake ujanja. Kwa hivyo wewe unaamini Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio Mungu.
Ni vile alipitia kwa Maria.
Nasema sio Mungu.
Wa nani?
Eh?
Wa Mungu.
Nani?
Yesu.
Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Vizuri. Kati ya Mungu na Mariamu nani alizaa Yesu?
Yesu alizaliwa na Maria.
Na kuuliza, kati ya Mungu na Mariamu aliyezaa Yesu nani?
Mariamu.
Vizuri. Mariamu ni Mungu ni mtu?
Mtu.
Mtu akizaa anazaa nini rafiki yangu? Yeah?
Mtu.
Aha, kwa kuwa Mariamu ni mtu, alipozaa kazaa vizuri, na Mungu si
Mtu. Kile kitu unafaa
na nangoja, na Mungu si vizuri, na Yesu kwa kuwa ni mtu hawezi kuwa mwana wa nani?
si mtu. Yesu alikuja duniani kama mtu, lakini
Lakini nini?
alikuwa mtoto wa Mungu kutoka juu, lakini alikuja akazaliwa kama mtoto, akalewa watoto, lakini angekuja kama nani mwingine kama sio mtu?
Wapi? Wacha mzee. Ah, vizuri. Wewe na Yesu nani mkweli? Wewe Boniface na mimi Ali na Yesu nani mkweli?
Yesu.
Vizuri, 26:62 Mathayo tumalize. Harakisha kijana.
Mathayo 26
Ndio. Ndio, alafu nimuoneshe huyu ndugu Yesu hakufa. Huyo sio Yesu, sio Yesu mtoto wa Mariamu, labda Yesu Mroma alikufa, sio Yesu mwana wa Mariamu. Yesu mnasema alikufa nyinyi. Yaani mnaua tena, teremka wewe.
inasema, kisha kuhani mkuu akasimama,
Ehe. Sikiliza hiyo Boniface. Hiyo maneno yako ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu ilianza kabla hujazaliwa. Ilikuwa kwa wakati wa Yesu. Yesu akachukuliwa, amepelekwa Supreme Court, anaulizwa, teremka.
kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Yaani Martha Koome wa zama hizo akasimama akaambia Yesu nini?
ujibu neno,
Yaani wewe Yesu jibu neno.
hawa wanakusudia nini?
Safi.
Lakini Yesu akanyamaza.
Ah, ndio venye amenyamaza, venye huyu kijana mzee amemwambia eti Yesu mtoto wa Mungu, na Yesu hajatutolea andiko Yesu akisema ni mtoto wa Mungu. Yesu amenyamaza, mimi nakupa, teremka.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Na u ni mpe. Kumbe Yesu anaapishwa kotini aseme kama Kristo, yani Kristo mwana wa nani?
Mungu.
Eh?
Wa Mungu.
Yesu majibu yake ni ya kweli, ni ya uongo?
Ni ukweli.
Haya, mpe. Teremka.
Yesu akamwambia, wewe umesema.
Ndiyo. Mpe. Boniface, wewe ni kabila gani kwanza mzee wangu?
Huyu.
Vizuri, nikikwambia wewe ni Mjaluo, uniambie ni mimi nimesema, ina maana wewe ni Mjaluo.
Hapana.
Vizuri. Kwa hivyo Yesu ameambiwa atuambie kama yeye ni Kristo mwana wa Mungu. Akaambia kuhani ni wewe umesema.
Wewe umesema.
Ahe, lakini nini? Mpe Yesu umsikilize.
Inasema lakini nawaambieni,
Unajua Wakikuyu ni Kiswahili tu kidogo. Afadhali Wakikuyu Wakamba ndio Kiswahili mtihani kabisa. Teremka.
lakini nawaambieni, tangu sasa
Ndiyo. Sikiliza majibu ya Yesu, anakuambia wewe Boniface, Yesu anakuambia tangu sasa.
mtamuona mwana wa Adamu, mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Rudia tena. Akifanyeje? Ndiyo. Mpe. Kumbe Yesu anasema yeye ni mwana wa nani?
Adamu.
Adamu ni Mungu ni mtu.
Mtu.
Kwa hivyo Yesu yeye anajijua ni mwana wa si mwana wa nani?
Adamu. Mungu.
Ukipata mahali Yesu anasema ni mwana wa Mungu, ukuje uniambie. Sawa? Yesu asema ama Mariamu na Yesu nani anajua baba ya mtoto? Kati ya baba na mama anayejua mtoto ni wa nani ni nani?
Ni mama.
Vizuri. Wapi Mariamu anatutangazia Yesu ni mtoto wa Mungu? Hakuna. Ya pili ukasema Yesu alikufa akafanya nini?
Akafufuka.
Kwa taarifa yako Yesu hakufa na akafanya nini?
Na akafufuka.
Kwa sababu ni gani? 3:13 Galatia.
Mimi wala sio maandiko mengi. Hiyo ukikubali ndio tutakubali Yesu alikufa. Teremka.
Wagalatia
Alafu naona mwinjilisti pale ni kama uko na shida. Wewe hapo hao wawili karibieni kwa meza. Acha na mkutano hapo nje. Kama uko na mpya njoo hapa. Teremka.
Wagalatia 3:13 inasema Kristo
Inasemaje? Aha. Sikiliza vizuri wewe Boniface, Kristo
alitukomboa katika laana ya Torati, kwa maana kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
ndiyo. Hebu mpe huyu kwanza. Unaamini Yesu kwanza alifanywa laana kwa ajili yenu? Kwa hivyo amefanywa nini?
Akasulubiwa,
Maliza andiko kwanza.
Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwa juu ya mti.
Ndiyo. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Mpe. Kumbe Biblia inasema mtu yote aliyesulubiwa amefanywa nini?
amelaaniwa,
Aha, kwa kuwa Yesu alisulubiwa amefanywa nini?
aliwekwa juu ya mti,
Amefanywa nini?
alilaaniwa.
Unaamini Yesu amelaaniwa?
Hapana,
Kwa hivyo hakufanyeje?
alisulubiwa
Ehe, na ukisema amesulubiwa amefanywa nini?
hapo siwezi kwa sababu
Huwezi jua. Rudia andiko, sikiliza, rudia.
Inasema
Unajua tatizo, mnadanganywa tu kanisani na hakuna mchungaji anaweza kukutolea maandiko ya ukweli kama hiyo. Twende.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ndiyo. Sikiliza hapo. Ehe.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwa juu ya mti.
Ndiyo. Mpe. Ati imeandikwa amelaaniwa nani?
mti mtu
Andiko juu ya nini?
ya mti
Na unasema Yesu alipelekwa juu ya nini?
ya mti
Kwa sababu amefanywa nini?
alilaaniwa
Unaamini Yesu amelaaniwa?
na watu.
Nauliza, umeamini Yesu amelaaniwa?
Hapana,
Aha, kwa kuwa hajalaaniwa hakufanyeje?
hakuruhusiwa,
Vizuri sana. Na sio maneno yako 7:7 Mathayo. Sio maneno yako mzee wangu. 15:15 wa Korinto wa kwanza.
15 wa Korinto inasema 15:15 inasema hivi naam, sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alifufua Kristo.
15 wa Korinto wa kwanza. Ndiyo. Iseme. Ndiyo. Ati?
Tulimshuhudia kuwa Mungu alifufua Kristo
Ndiyo.
ambaye hakumfufua.
Mpe. Ati Biblia inasema Yesu hakufanyaje? Msogezee, msogezee. Msogezee. Hiyo alikuwa hajawahi kuiona hiyo.
Ni mpya.
Rudia.
Inasema naam, sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alifufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ambaye mpe. Biblia inasema Yesu hakufanyeje?
hakufufuliwa,
Kwa sababu hakufanyeje? Na ukisema Yesu akafufuliwa, alifufuliwa, ina maana siku ya mwisho hatafanywa nini?
hakuwa
Hatafufuliwa, si ni kweli?
ako hai.
Lakini sisi kama Waislamu, Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, 457 Qurani, wa kaulihim wa ma kataluhu wa ma salabuhu. Hebu soma kijana, harakisha.
450 na inasema 457
Suratul Nisa. Ehe. Ndiyo, 157.
inasema,
Ehe.
acha nifikie hapo
Harakisha ama 355.
pepo mtihani hapa.
Aha.
Inasema
Harakisha, mimi naona huyo jamaa ubatizo tumalizie, asione kama tumesahau. Na unipe andiko Yesu alibatiza wewe, kwa sababu Yesu hajabatizwa. Nakuja kukuonesha hakuna mahali Yesu alibatizwa. Na Yesu Yohana Mbatizaji ni kazini yake na wako kutana duniani. Twende kijana.
na kwa ajili yetu na kwa ajili ya kusema kwao
Ehe. Na kwa ajili ya kusema kwao hao Mayahudi,
sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua
ndiyo safi. Rudia. Wala teremka.
wala hawakumsulubu, bali walipobaraishia mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Wa na kwa ndiyo.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hii.
Hebu mpe kwanza. Kwanza Mwenyezi Mungu anatuambia kwa Qurani kifo cha Yesu chiko na nini? Itilafu. Sawa. Maiki ni yako.
Sawa.
Nitakuonesha hitilafu ya kifo cha Yesu mahali inatokea kwa Biblia. Mpe amalize.
Inasema bali walipomlaisha mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa, na wakahitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua, kusema kuwa kauawa.
Ndiyo. Nako safi na ndiyo.
Wao kabisa hawana yakini juu ya mambo ya jambo hilo la kusema kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu,
Ha? Safi. Ka safi. Yaani nyinyi mnafuata tu dhana ya Mayahudi ati walimuua Yesu na kwa yakini safi wa twende
na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
mpe. Kumbe Yesu hakuuawa, alinyanyuliwa wapi?
Juu. Hiyo ni Korani ya
Kwani hujui Biblia Yesu alinyanyuliwa? Matendo 1:9, sikiliza hiyo. Angalia hiyo wewe, nakupa hiyo.
Matendo
Hiyo mchungaji hawezi kukupa. Yesu alinyanyuliwa akaenda na mwili mbinguni, hakuenda kiroho. Teremka.
inasema akiisha kusema hayo, walipokuwa akitazama,
Ndiyo. Safi. Ndiyo.
akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Safi. Safi.
Walipokuwa wakitazama walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakisema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Safi. Safi.
Huyu Yesu amechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni, amechukuliwa kwenu kwenda juu mbinguni.
Huyo Yesu ati kwe mpe. Kumbe Yesu alichukuliwa akaenda wapi?
mbinguni.
Hakufanya nini? Aliyekufa mzee wangu 27:63 Mathayo, huyo ndiye aliyekufa, sio Yesu. Yesu hawezi kufa rafiki yangu. Yesu ni mtakatifu, ana dhambi. Anakufa nini Yesu? Na ukisema Yesu alikubebea dhambi, ina maana una dhambi. Yesu anaenda jehanamu, wewe unaenda paradiso. Teremka kijana. 63.
27:63 inasema,
Alafu msongezee hilo andiko kwa sababu mimi najua atalikataa. Msongezee vizuri.
hii iko hapa, inasema wakasema,
Ndiyo. Wakasema wale wanafunzi wa Yesu, Bwana Yesu, tumekumbuka ya kwamba
Bwana, tunakumbuka ya kwamba yule mjanja alivyosema,
ati nani?
yule mjanja alivyosema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka.
Ndiyo. Atafanyeje? Ya ndiyo, mpe. Ati nani huyo?
Mjanja.
Sio nani? Huyo ni ule mjanja, sio Yesu. Sio Yesu, ni ule mjanja tu. Sio Yesu rafiki yangu. Yesu sio Yesu. Tulia kidogo, usiondoke mzee wangu. Mpe huyo maiki wa ubatizo kidogo. Tulia kidogo Boniface hapo hapo.
Anayo
Nikumbushe jina lako ndugu yangu. Thomas Wanyonyi. Ama umesema ni Thomas nani?
Thomas Makuru.
Makufuru.
Yeah.
Unasema kama Waislamu wanafanya nini?
Waislamu nyinyi ubatizo wenu inakuanga namna gani? Kwa sababu Mungu wakati alikuwa anapita, mimi venye nilifundishwa na katika Ukristo, katika dini ya Kikristo ya SDA,
Najua wewe ni mkisini wa SDA Biole.
mjande
Umaete wewe te mukungu na babo gore tintu bonse.
exactly.
Haya bwana.
SDA venye walifundisha waliambia Mungu alibatizwa na maji mingi.
Aha. Ati
Alibatizwa na maji mingi.
Mungu alifanywa nini?
Alibatizwa, ubatizo yake
Mungu alibatizwa.
yaani mtu Yesu Kristo.
Mungu. Ehe.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Hiyo kwa kwanza tunamaliza ubatizo tunarudi huko. Na kuuliza wewe umebatizwa
Mimi nimebatizwa
na nani?
na pastor.
Vizuri. Alipewa ruhusa ya kubatiza na nani?
Aliniambia amepewa majukumu na Mungu.
Unajua alipokubatiza alikufanyia nini?
Sijui.
56 Yeremia. Hebu sikiliza hiyo kwanza. Alipokubatiza huyo mchungaji alichokufanyia ni 56 Yeremia. Hebu isikilize kwanza hiyo. Na ndio weke ama ya tegerera kuya. Twende.
inasema watu wangu
Ndio. Watu wangu kama huyu kijana yangu Mkisii. Ndio.
wamekuwa kondoo waliopotea,
Yaani amekuwa kama kondoo aliyepotea.
wachungaji
Ati pasta yako mpe.
wao wamewapoteza.
Pasta alipokubatiza alifanya nini?
Nilibatizwa na nguo ya white.
Kweli nguo ya white naye nguo. Subiri kwanza.
Shati ya white na longi ya black.
Safi. Aliyekuambia ubatizwe nani?
Aliniambia ametumwa, ni mwanafunzi wa Yesu, ni pastor.
Aha, anaitwa nani? Sio pasta.
Pastor jina yake ama jina yake alikuwa anaitwa sijui, alikuwa anaitwa Makoli
Jina yake. Na ni mwanafunzi wa nani?
wa Yesu.
Katika wanafunzi wa Yesu 12, Makoli alikuwepo. 12 Mathayo. Hebu sikiliza, Makoli hakuwepo. Makoli ni kijana mdogo wa Kisii. Na Yesu aliingia Israeli miaka 2021 tangu apae. Teremka.
Inasema na majina yao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simioni aitwa Petro, na Andrea nduguye Yakobo, na Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomeo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo Alfayo na Thadayo, Simioni Mkananayo na Yudasi Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Asante. Safi. Teremka. Teremka. Asante. Safi. Ndiye. Ndiye. Mpe. Umesikia Makoli hapo katika wanafunzi wa Yesu?
Yasikia Makoli,
Makoli ni sarakasi tu, si mwanafunzi wa Yesu Makoli.
lakini yeye nilikuwa katika kwa madhabahu,
Sikiliza kwanza. Tena hakuna watu wabishi duniani kuliko SDA. Na SDA nyinyi mnaamini mpaka Wakristo wa Sunday waendi paradise. Ni ukweli ni uongo?
hata kanisa yangu ni
Subiri kwanza. Mnaamini Wakristo wa Sunday hawaendi wapi?
SDA.
Mnaamini Wakristo wa Sunday wamepotea, si ni kweli?
Sisi wa SDA tunaamini hivyo,
Si unaona sasa? Yaani nyinyi mnapeleka Wakristo wenzenu motoni wakati nyinyi ndio mko motoni tayari. Kwa sababu nyinyi kwanza afadhali Wakristo wa Sunday, nyinyi mnafuata mwanamke. Na kama iko msabato wanapinga akuje hapo. Mwanamke anaitwa Ellen G. White, ndio mwanzilishi wa Seventh Adventist Church.
hawezi kosekana.
Nekeena manengo mwaina ya. Nekeena mango ngaina.
Hiyo ni ukweli umesema,
Ni ya mwanamu?
si ya mwanamke Mungu. Hata sisi tuna
Acha nikufunze kijana, Yesu hakubatizwa. Sikiliza vizuri sasa Biblia. Yesu alibatizwa na nani?
Musa.
Ati? Hebu mpe huyu maiki. Huyu ako peke yake ama wako wawili?
Wako wawili.
Confirm yeye.
Uko peke yako?
Wako wangapi?
Ako sawa.
Yeah?
Ako sawa huyu.
Hebu mpe. Nisikilize. Yesu alibatizwa na nani?
Ni Musa tena.
Mpe huyu maiki.
Nani Musa?
Mpe huyu. Ampe huyu.
Hatari sana.
Habari ndugu.
Salama ndugu yangu.
Amani ya Mungu iwe juu yako.
Nawe pia.
Asante, karibu.
Asante.
Uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Niko na swali kadhaa,
Leta ya kwanza.
lakini kabla sijakuuliza, ningependa kusema hivi: kwa nini unadanganya watu?
Ndio. Aha, ni wapi nimedanganya?
Umedanganya watu kwa kusema Yesu hakubatiza wala hakubatizwa.
Ah. Oh, hapo ndio nimedanganya.
Hapo umedanganya.
Msongezee Biblia. Wapi Yesu alibatiza?
Wapi Yesu alibatiza?
Msongezee. Ndio.
Yohana 3:22.
Mpe asome.
Yohana 3:22, kitabu cha Yohana.
Ehe. Ndio. Na ameikosa lakini msomee hiyo.
Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikuwa mpaka nchi ya Uyahudi.
Ndio. Ehe. Ndio. Safi.
Umesema 20 ngapi? Inasema baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja na wanafunzi akibatiza.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe, mpe. Ehe.
Yesu alibatiza nani? Kulingana na maandiko.
Sijasikia, nimesikia walikuwa na wanafunzi huko.
Akabatiza nani?
Hajasema mtu.
Walikuwa na nani?
Rudia tena, sikiliza Kiswahili.
Sasa hata wewe usikilize.
Mpe arudie.
Hapa ni sawa, sawa, atarudia.
Haya, maiki ni yako, chukua. Inasema Yesu alienda na akina nani?
Akaenda na wanafunzi wake kule Yordani, akashinda na wao, akabatiza.
Wapi? Kufanya nini? Ehe. Wakabatiza nani?
Akabatiza wanafunzi wake wa Yesu na Yesu.
Nani? Wanafunzi wa nani? Walibatizwa na nani? 4:2 Yohana.
4:2 Yohana.
4:2 Yohana
Yaani vizuri sana. Teremka.
inasema, lakini Yesu mwenyewe, asikilize kwa makini, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, hakubatiza.
Ehe. Rudia tena. Ndio. Ndio. Ati mpe.
Yes.
Andiko inasema Yesu hakufanyeje?
Hakubatiza.
Lakini wanafunzi wake walifanyeje?
Kwa nini hukumaliza andiko hilo?
Inasema wanafunzi wake, bali wanafunzi ndio walibatiza, sio nani?
Unauliza swali gani?
Mpe amalize
Kabla hajaendelea. Yohana 3:22 Yesu amebatiza.
vizuri. Na andiko ingine inasema Yesu hakufanyeje?
Amalize ile andiko.
Mpe amalize, iseme alibatiza.
Inasema
Hiyo ushaingiza contradiction wewe. Twende.
lakini Yesu mwenyewe,
Wakenya tena kizungu ni kiboko sana East Africa. Wanajua contradiction imeingia. Twende.
lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake.
Ehe. Safi. Mpe. Ama tuende mpaka ngapi?
Sasa andiko liko sawa mwalimu.
Aha, inasema nani hakubatiza?
Inasema Yesu hakubatiza isipokuwa wanafunzi wake peke yake.
Vizuri.
Kwani shida iko wapi?
Hivi iko shida, wewe unasema Yesu alifanyeje?
Alibatiza wanafunzi wake.
Vizuri, na andiko inasema Yesu hakufanyeje?
Pale andiko linasema Yesu hakubatiza wengine isipokuwa moja.
Hapo usiweke wengine, usiweke wengine.
Maana ya isipokuwa ni nini?
Wewe uongee tu kwenye maandiko iko.
Maana isipokuwa ni nini?
Usiongeze. Usiongeze.
Tunakuuliza.
Usiongeze.
Maana ya isipokuwa ni nini?
Mpe arudie. Rudia andiko. Usiongeze. Hiyo ndio tatizo ya wachungaji, kuongeza maandiko mahali pai.
Inasema
Usiongeze na usitoe. Penye iko tu. Na kama ulikuwa hujui kitu, kutojua sio dhambi. Twende kijana.
inasema lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake.
Ehe. Ehe. Ndio. Kuna maneno yenye unaweka kwa hiyo andiko.
Wewe unasema unaelewa Kiswahili, bali inamaanisha nini?
Ndio. Bali wanafunzi wake.
Kando na, bali ni kando na
Vizuri. Wanafunzi wa nani?
wa Yesu.
Lakini Yesu hakufanyeje?
Hakubatiza wengine isipokuwa wanafunzi wake.
Vizuri. Hiyo tumemaliza. Wewe ongeze hiyo.
Moja, wewe ulisema Yesu hakubatiza, lakini Yesu amebatiza wanafunzi.
Ehe.
Hiyo umekubali?
Haya, aliwabatiza ubatizo gani Yesu?
Ubatizo au ubatizo wa Yesu ile aliyobatizwa nayo
Uko na ukweli?
kabisa
3:11 Mathayo. Sikiliza ubatizo wa Yesu. Hiyo ndio Yesu alibatiza wanafunzi wake, lakini yeye hakubatiza mtu yoyote.
Mathayo
Twende, tumekubali wewe.
3:11,
Wewe nikimbie mimi nimekaa kanisani rafiki yangu. Twende.
3:11 nasema kweli mimi nawabatiza kwa maji.
Ehe. Ndio. Yohana Mbatizaji anasema mimi Yohana nawabatiza kwa maji.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu,
Ndio. Safi. Na yaani ubatizo wa Yohana ulikuwa wa ajili ya toba na ondoleo wa dhambi, na ni wa maji. Twende.
bali yeye ajaye nyuma yangu
Bali yeye anayekuja nyuma ya Yohana Mbatizaji ambaye ni Yesu, safi,
ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
wala
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
ndiyo na mpe. Kumbe ubatizo wa Yesu ni moto na
na Roho
wewe umebatizwa ubatizo wa Yesu wa Yohana wa moto na nini?
wa Yesu wa moto na wa maji.
Rudia tena. Mimi sitarudia andiko
Tuende polepole, sawa?
vizuri.
Sijakataa hayo ni maneno ya Yohana. Yohana anasema yeye ajaye nyuma yake atabatiza, ambaye ni Yesu.
Ambaye ni nani? Ambaye ni nani?
Sasa unauliza swali la swali lipata jibu.
Ehe. Ndio nataka ujue ni Yesu.
Yesu ndio Yohana anamzungumzia.
Anasemaje?
Atabatiza kwa Roho na kwa moto.
Na usiweke maji.
Wewe unajua Roho ni nini? Na unajua moto ni nini?
Roho ni nini? Moto ni nini?
Unajua ni nini?
15:3 ya Yohana
15:3
ama 13:10.
Yohana
Ndiyo, ziko mingi rafiki yangu, hii Biblia tumesoma andiko 15:3.
15:3 Yohana inasema nyinyi mmekuwa safi
Ndiyo. Nyinyi, Yesu anasema nyinyi mshakuwa safi ya nililo 13:10.
kwa sababu ya lile neno nililowaambia. 13:10
Tutakuwa safi kwa lile neno, si kwa maji. Mtu hakui safi kwa maji isipokuwa kwa lile neno. Na moto ni neno la Mungu, kwa sababu Yesu alikuja kuambia watu maneno ya Mungu na ilikuwa inawachoma.
inasema kabisa, Yesu akawaambia, yeye aliyekwisha kuoga
Teremka. Yeye aliyekwisha kuoga rafiki yangu ya
hana haja ila ya kutawadha miguu.
yaani wewe ukishaoga si lazima ubatizwe. Ni uoge utawadhe.
Teremka.
Mbali yu safi mwili wote, nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
Safi. Mpe. Kumbe kukuwa safi ni kwa ajili ya neno la nani?
La Mungu
Na ndiyo moto ambaye Yesu alikuja nayo wapi?
duniani.
Sio maji. Ubatizo wa maji ni wa Yohana, sio wa Yesu.
Haya, kama ni ya Yohana, wacha nikuulize swali.
Ndiyo. Uliza hapo, tumemaliza. Uliza.
Mathayo 3:16.
Inampe. Yesu akaja kutoka Galilaya ili abatizwe na Yohana. Yohana akataka kumzuia ili asibatizwe. Najua nataka sauti ikatoka mbinguni. Teremka kijana.
Inasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti ikatoka mbinguni, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Nalo. Safi. Ndiyo. Ikasema huyu ni nani? Ni naye? Mpe. Ehe.
Yesu kabatizwa na nini?
Nimesikia Yesu alishakwisha kubatizwa.
Kwa nini?
Na nani?
Kwa nini?
Na nani?
Anakuuliza swali.
Mimi nakuuliza, alibatizwa na nani?
Alibatizwa akitumia moto, alibatizwa akitumia roho, alibatizwa akitumia maji.
Maji.
Maji. Haya, Marko 10:38.
Subiri, tunaenda.
Wacha usome kwanza alafu nikupee jibu.
Tunasoma hapo hapo. Mpe maiki yako, maiki yake.
Oh, yeah.
Hapo hapo.
Naam.
Tunataka kuthibitishia watu Yesu alifanywa nini?
Alibatizwa na Yohana wakitumia maji.
Na nani? Vizuri. Vizuri. Unatakaje tuulize Biblia Yesu na Yohana kama walikutana?
Maana
Maana ni kusema 2:13 Mathayo. Hiyo ndiyo maana yangu. Yaani nataka nikuoneshe Yesu hawakukutana na Yohana mahali. Twende.
Inasema nao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akisema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ehe. Safi. Ndiyo. Ni a a mpe. Yesu alipozaliwa, malaika Gabrieli alimtokea Yusufu katika ndoto akamwambia achukue nani?
achukue Yesu akiwa ni mtoto na mama yake waende Misri, hata
Akiwa nini? Na nani? Waende wapi? Hata afanye nini? Awaambie.
damu
Kwa sababu Herode alikuwa anataka kumuua nani?
mtoto.
Aha, kumbe Yesu ameingia wapi?
Alienda Misri akiwa mdogo
Vizuri. Yohana aliuawa na nani?
na Herode.
Vizuri. Kati ya Herode na Yohana nani alikufa wa kwanza?
Kati ya Herode na Yohana, kitu hujui, kitu hujui, umeuliza swali, utulie.
Nauliza hivi, nisikilize mzee wangu. Nikuulize, umevaa black ama yellow?
Mimi wewe unaonaje?
Mimi naona umevaa black.
Ni hivyo.
Vizuri. Kwa hivyo Yesu katika Herode na Yohana nani alikufa wa kwanza? Kwani unashindwa kujibu?
Unazungumzia Herode yupi?
Herode ule mwenye alikuwa anatafuta Yesu afanye nini?
Kuna Herode, ngoja ndio nataka kukuelezea na utaki.
Nielezee.
Kuna Herode alikuwa wakati Yesu alizaliwa.
Ehe.
Baada ya kafa, mtoto wake kaitwa Herode.
Wapi?
Wapi?
Binti yake ndiye alikuwa anaitwa Herodia. 14:2. Wewe Mathayo, sikiliza. Wewe yani una ujanja wowote mimi wa kunikimbia wewe. Hebu sikiliza andiko. Yaani wewe una ujanja, sikiliza. Na si wewe, mchungaji yoyote ako na kanisa. Twende.
14
Ehe, 14:2 Mathayo.
Mathayo.
Ndio.
Huyo ndiye Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu.
Huyo. Safi. Safi.
Kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake, maana Herode alikuwa amemkamata Yohana.
Ndio. Santi. Ndio. Hebu mpe. Kumbe Herode ndiye alikuwa amekamata nani?
Umesikia nimepika hiyo.
Nasema Herode ndiye alikuwa amekamata nani?
Alimfunga Yohana.
Mpe, teremka. Sikiliza, ni binti. Kwanza Herode hakuna mahali kwa Biblia alikuwa na binti Herodia. Twende.
Inasema alikuwa amemkamata Yohana akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia si halali kwako kuwa naye.
Ehe. Safi. Safi. Ndio. Safi. Ehe. Ndio. Safi.
Inasema naye alipotaka kumuua aliogopa watu, maana walimwona Yohana kuwa ni nabii.
Ehe. Ndio. Unaona, kwanza Yohana, Herode alikuwa anataka kumuua ya kwanza, akaogopa.
Kwa sababu yeye anajua ya kuwa Yohana ni nabii. Twende.
Inasema hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa
Ehe. Haya, ikafika birthday sasa ya Herode. Ehe.
kwake Herode, binti Herodia
Ndiyo. Binti Herodia, sio kijana, binti Herodia
alicheza mbele ya watu,
akacheza mbele ya wafalme,
akapendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba
akapendeza baba yake. Baba yake akaahidi ya kiapo kwamba
atampa lolote atakaloliomba.
anaahidi, msichana wangu, ukiniomba anything nakupatia, kwa sababu umenidansia, nimefurahia. Twende.
Na huku akichochewa na mamaye
Hey! Naye mama anachocha ule msichana. Ehe.
akasema, nipe hapa katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Msichana akasema kichwa, hey! Teremka.
Inasema naye
Ehe. Hey!
mfalme akasikitika,
Ndiyo. Mfalme akastuka, huyu ananitisha kichwa ya mfalme ya mtume. Ehe.
lakini kwa ajili ya viapo vyake
Kwa kuwa Herode alikuwa ameshaapa.
na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye akaamuru
Safi. Nini?
apewe.
Mpe. Kwa hivyo Yohana alikatwa kichwa birthday ya nani?
Birthday ya Herodia.
Vizuri. Kwa hivyo Yohana alitangulia kufariki kabla ya nani?
Sijui kile unazungumzia, lakini kile hujui ni hivi.
Nazungumza tatizo lako, subiri. Subiri kidogo.
No.
Tatizo andiko likisomwa sijui kwenye huko. Hebu subiri mwana Arsenali kidogo. Kaa hapo chini kwa hiyo, kaa hapo. Ushabiki kaa nyuma. Huwezi kuchukua maiki kama umesimama. Kama unataka maiki kaa chini. Nikupe maiki. Rafiki yangu nisikilize taratibu. Na kutolea andiko limekutolea. Wakati Yesu alizaliwa, Herode alituma mama watatu wakaangalie nani?
No.
Ama hata hujui hiyo habari.
Naelewa taarifa.
Vizuri. Wale wamama walipofika wakaongozwa na nyota, Yesu amefanywa nini?
Ni wamama ama majuza?
Kwani ni wangapi hao?
Ni majuza ama ni wamama? Wewe unauliza hivi.
Majuza walitumwa wangapi?
Walitumwa watatu Yerusalemu,
Wakafika wapi? Wakapata Yesu amefanya nini?
wakapata Yesu kazaliwa
Vizuri. Wakirudi njiani, wakaenda njia za, hawakurudi kwa nani?
zao kwa Herode
Herode akaamurisha watoto wote wafanye nini?
wawawe
Vizuri. Malaika akakujia Yusufu usiku akamwambia, chukua Yesu na Mariamu mkimbilie wapi?
Misri.
Kwa sababu Herode anataka kuua nani?
Hiyo tumetoka hapo, hatuna shida, hatuna shida hapo, hapa hatuna shida.
Hatujatoka hapo, tuko hapo. Sawa, vizuri. Kumbe Yesu amekimbilia wapi?
Haya, wewe ngoja ngoja tu. Unajua kile tunatafuta, ulisema hivi Yesu na Yohana wako wanana,
Ndiyo hiyo nataka kukuletea. Yesu akiwa mdogo ameenda wapi?
ameenda Misri
Vizuri, kwa sababu Herode anataka kufanya nini?
na alikuwa huko Misri hadi akaa mkubwa ama alirudi?
Subiri, huko tunakuja, tunarudi.
Hiyo ndio swali.
Kabla ya kukuja hapo, tumepata ameenda wapi?
Ameenda Misri.
Na Yesu akizaliwa, Yohana Mbatizaji yuko gerezani. Ni kweli ni uongo?
La, si kweli, si kweli.
Si kweli? Si kweli? Nionyeshe si kweli, na mimi nakuonesha alikuwa gerezani akisema, huyo mwenye amekuja mniangalilie kama ni yeye yule nilikuwa namtabiri.
Yeah.
Mpe asome.
1:29 Yohana.
Inasema tazama, nikamuona siku ya pili mwana kondoo.
Ngoja isomwe, ni mimi shida tulia.
Subiri, subiri.
Ngoja isomwe. Si nimetoa andiko?
Tulia kidogo. Mimi najua andiko ndio umetoa.
Sijakataa.
Inasema tazama siku, subiri, sio Yohana.
Wacha isomwe. Wewe umesema.
Huyo ni Yesu anasema, tazama siku ya pili mwana kondoo ichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Yesu. Wewe wacha ukora, wacha isomwe.
Mpe 21:29 Yohana, mpe asome.
Isomwe hadi isome hadi 34.
Haya, mpe asome. Kwani unaangalia bandika 1:29. Soma Yohana.
Inasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu wote.
Ehe. Ndio. Ndio. Tazama.
Enda 34 hapo.
Sasa tunaona tumeruka 30 tunaenda mpaka 34. Soma.
Unajua tunaruka kwa sababu wewe unakataa hawakuonana, lakini Yesu Yohana kaona Yesu na kabatizwa na Yesu, wewe unakataa.
Nimejua. Nimejua mpe. Haya, twende haya, mpe asome.
Kwa hiyo andiko ni mbaya, ni kubali kichwa chako, hatutaenda na kichwa chako.
Subiri. Vizuri.
Tuamini kile ambacho kimeandikwa, wacha kuongeza.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Wewe na Biblia nani kweli?
Ni Biblia ndio kweli.
Vizuri. Kwa hivyo unasema Yesu alikutana na nani?
Walikutana na Yohana
Na mimi nimekuambia wakati Yohana yuko gerezani aliuawa na nani?
na Herode, lakini kabla
Vizuri, nikakuuliza, subiri, hebu nisikilize wewe, mbona matatizo?
sina tatizo.
Ayubu 38:3. Hebu mpe maiki huyu kidogo. Ayubu 38:3.
Ayubu 38:3.
Yaani kitu kidogo mimi nakuelewa ukiongea, lakini mimi nikiongea unielewi.
Hebu teremka.
Inasema basi jifunge viuno kama mwanaume, maana nitakuuliza neno nawe niambie.
Ndio. Na mimi naona huyu ni mwanaume. Ndio. Nawe hebu mpe. Biblia inasema ukiwa mwanaume ukiulizwa ufanye nini?
Ujibu.
Vizuri. Kati ya Herode na Yohana nani alikufa wa kwanza?
Hapo nimekujibu.
Hujanijibu na kuuliza nani alikufa kati ya Moi na Kenyatta, nani alikufa wa kwanza?
Sasa ni swali gani unauliza?
Ndio nakuuliza.
Hapa tunaongea mambo ya dini, wewe unazungumzia mambo ya watu.
Ama nikikuuliza unajua, hebu chukua mic.
Wacha kuweka mambo ya watu. Tunazungumzia mambo ya Mungu. Nikakusomea andiko ya kwamba Yesu kaonwa na Yohana. Yohana akasema, tazama mwana kondoo achukue dhambi ya ulimwengu.
Huyo ni Yohana mwanafunzi wa Yesu, sio Yohana huyo.
Yohana mwanafunzi wa Yesu ndiye alibatiza Yesu.
Kuna Yohana wa Zebedayo na Yohana wa Alfayo.
Andiko ya
Atiandiko mpe huyo 12 Mathayo. Wewe ni nini wewe? Kuna Yohana wa Alfayo na Yohana wa Zebedayo na wa Alfayo.
Anafikiria kabisa.
Kuna Yohana Mbatizaji na Yohana mwanafunzi wa Yesu. Hebu mpe huyu, anaongelea Yohana mgani?
Inasema
Na Injili kwa Biblia ni Yohana wa wanafunzi wa Yesu, kwa sababu ndio unajua. Hebu mpe maiki. Ati unajua hiyo vizuri?
Najua mwenye ameandika Yohana wa Injili ni Yohana mwanafunzi wa Yesu.
Ndiyo anasema tazama, siku yake ya pili akamuona nani?
Sijakataa. Sasa huyu Yohana hakuwa wakati wa kubatizwa kwa Yesu, maana wanafunzi wa Yesu, Yesu hakuwa amechagua wanafunzi wakati huo.
Hebu mpe arudie. Wakati gani?
Wakati Yohana anabatiza Yesu, Yesu hakuwa amechagua wanafunzi.
Subiri, subiri, subiri kidogo.
Hiyo ndio kitu uelewe.
Nimekuuliza swali na unijibu.
Ndio nakuuliza, huyu Yohana anabatiza Yesu, anabatiza Yesu akiwa nani?
Narudia tena.
Ila hali huyo Yohana alikuwa mdogo kuliko Yesu.
Nikakuuliza wewe, kati ya Yesu na Yohana nani first born? Yohana the Baptist.
Mimi siongea Yohana Mbatizaji, naongea Yohana mwanafunzi wa Yesu.
Unaongea Yohana gani? Vizuri.
Wewe umesema Yohana mwanafunzi wa Yesu ndiye ameandika haya,
Ndio. Ameandika kitabu cha nini?
ameandika kitabu cha Yohana, sawa, wa Yesu, lakini maneno haya ameandika, ananukuu maneno ya Yohana Mbatizaji.
Vizuri. Mwanafunzi wa nani? Subiri. Wapi ananukuu? Rudia tena, mpe huyu. Rudia 1:29 Yohana.
Yohana
Wewe unasema ananukuu na Yohana alikuwa ameshakufa Yesu akiwa na wanafunzi wake. Teremka.
inasema, tazama siku ya pili yake amuona mwana-kondoo wa Mungu akaichukue dhambi ya ulimwengu wote, aichukue dhambi.
Ndio. Ndio. Mpe huyu. Andiko linasema tazama siku yake ya ngapi?
Ya pili,
Akamuona nani?
akaona Yesu mwana kondoo, dhambi ya ulimwengu.
Mwana aichukuayo ni Yohana. Anafanya nini?
Yohana yupi anasema haya?
Yohana mwanafunzi wa nani?
Sawa, wacha tuende na hiyo akili yako sasa, wacha tuende na akili yako.
Subiri kwanza, subiri kidogo. Kwani kitabu cha Yohana si wanafunzi wa Yesu?
Ni mwanafunzi wa Yesu kaandika, sawa, lakini mwenye anafanya kitendo hiki cha kubatiza Yesu ni mwanafunzi mbatizaji, ni Yohana Mbatizaji.
Vizuri, vizuri. Wewe Yohana Mbatizaji hakuwa mwanafunzi wa Yesu,
Yohana Mbatizaji kwa ndio, sijakataa, lakini yeye ndio alikuja mbele ya Yesu, alishinda Yesu.
hakuwa mwanafunzi wa Yesu, ndio, na alikuja mbele ya Yesu.
Yesu alikuwa nyuma yake, sijakataa.
Vizuri. Yohana alikuja alafu Yesu akakuja.
Ndio. Haya, sasa wacha nikuulize swali.
Ndio.
Yohana 3:22, tusome hapo chini.
Hebu kidogo kidogo. Alafu sikiliza wewe Hassan, sikiliza. Wewe kama unataka kusikiliza mkutano si lazima, lakini usilete makelele hapa. Hatujakuja hapa venye unafikiria. Kama uko na swali unakaa pale, lakini makelele achana nayo. Ukiona tumedanganya, unakuja pale unasema tumedanganya, unaturekebisha basi, si madoido. Hebu mpe maiki huyu.
Badilisha huyu.
Nataka tuelewane kidogo, rafiki yangu, kidogo tu kwa sababu ya muda.
Swali moja moja.
Mimi nakuuliza swali mara ya mwisho, kati ya Yohana na Herode, Yohana Mbatizaji, nani alikufa wa kwanza?
Nimetoa andiko,
Narudia tena, kuna majibu
wacha kwanza nisome. Unauliza nini? Si nimekuuliza swali ya kwanza.
haya? Ndio hii nauliza, nisikilize.
Moja.
Yesu.
Hatutaenda hivi, mimi sitaenda hiyo.
Oh, unataka tuende wapi?
Maana nimetoa andiko, lazima isomwe, alafu nikuulize kile unakataa.
Badilisha badilisha mic.
Haya, soma.
Badilisha mic.
Yohana 3:21 inasema baada ya hayo.